Tume ya Kitaifa ya Kijinsia na Usawa imeanzisha kampeni yake kote nchini dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ikitaja viwango vya kutisha vinavyohatarisha ustawi wa jamii. Wakati wa ziara katika ofisi ya gavana wa Murang'a, afisa mkuu wa NGEC Purity Ngina alieleza kuwa asilimia 70 ya wanariadha wa kike wamepitia dhuluma za kijinsia, akiomba hatua za haraka kutoka sekta zote. Ngina pia amefichua kuwa asilimia 15 ya wasichana wa Kenya wamepata mimba za utotoni, mara nyingi kutokana na ubakaji.
We believe that when you empower a woman, you empower the society, and therefore we stand on the side of the Commission to say that we start to gain as a society when we empower both genders, and we have nothing to lose, and therefore we support the Commission's work, and we are very proud for the Commission to choose Murang'a for this particular exercise. And
Matters of gender-based violence are criminal, they should be reported, and the law enforcers should take a charge of that. But it is not good to always go to the court. We think it is good to prevent. Prevention is better. And so any programming for National Gender and Equality Commission will always be geared towards preventing, ensuring that Equality and Inclusion Technical Working Group is working, ensuring that children understand matters of gender-based violence and the reporting process.
Tuelekee kaunti nambari 26.